Yupo mwamba mmoja anaitwa Andrew Kasaine. Mwaka 2003 alivuna mamilioni ya dola kwenye biashara ya mtandao. Walipomhoji akawajibu yeye ni binadamu wa mwaka 2256. Amesafiri kurudi nyakati za nyuma, hivyo hata kitu kinachotokea kesho kutwa anakijua. Alipoona wanamzingua sana, aliamua kuwapa baadhi ya mifano. Basi kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mwaka 2003 mwezi Machi, kuliibuka mtu wa ajabu kwenye ulimwengu wa wataalamu wa soko la hisa. Mtu huyu aliwekeza dola 800 za Kimarekani ndani ya wiki mbili pekee, akawa amejipatia dola milioni 350. Kiasi alichokuwa amepanda na kile alichovuna, tofauti yake ni mbingu na ardhi. Aliweza kutabiri kwa usahihi mwenendo wa soko bila kukosea hata kidogo. Mtu wa aina gani huyu? Mamlaka zilijiuliza, na hapo ndipo jitihada za kumfuatilia zilipoanzia. FBI waliweza kumnasa Andrew, wakamfanyia mahojiano yaliyochukua takriban saa 4. Walichokuwa wakikihisi huenda kuna ufedhuri mkubwa ulikuwa ukiendelea kwenye mfumo, hivyo walitaka kuubaini mtandao wote kwa kuminya Andrew, lakini wakakutana na kitu cha ajabu kabisa kupitia majibu ya bwana huyo. Alidai yeye ni msafiri kutoka maisha ya mbele, msafiri kutoka mwaka 2256. Lilikuwa ni jibu la ajabu sana. Akaonekana amechanganyikiwa ama ni muongo anayetaka kuficha ukweli ili wasiutambue. Walihisi kuna mtu ama watu wanaomvujishia taarifa za soko kwa makusudi ili wapige hela kwa pamoja. Andrew akashikiliwa na kusweka ndani hadi pale ambapo atatoa majibu yenye mantiki. Hapa sasa ikabidi jamaa afunguke mambo mengine ya siri ili aweze kuwaaminisha kuwa yeye sio binadamu wa dunia hii. Aliwaambia kuwa anafahamu tiba ya ukimwi na anayajua machimbo ya Osama bin Laden. Haifahamiki ikiwa walikubali kumsikiliza au la, na walipojaribu kuzitafuta rekodi zake hakuna taarifa yoyote iliyopatikana. Hawakumfahamu baba yake, mama, shangazi, hata mpenzi wake hawakuweza kumjua. Yeye ni yeye tu. Jambo lingine la kushangaza, mwezi mmoja baadaye mtu asiyefahamika alimkatia Andrew rufaa ya kiasi cha dola milioni 1 za Kimarekani, na akiwa njiani kuelekea mahakamani kuisikiliza rufaa hiyo, Andrew Kasaine alipotea katika mazingira ya kutatanisha. Mpaka kesho hapafahamiki ni wapi aliko. Andrew Kasaine amepotelea wapi? Ni kweli alikuwa mtu wa mwaka 2256 au aliamua kudanganya? Kama aliamua kudanganya, maana yake ile hoja ya kwamba ilikuwa ni sehemu ya mtandao mchafu ni sahihi. Kama ni sahihi, inavuta taswira kuwa waliochora ramani ya kumtorosha ni watu wa mtandao huo. Je, wamempeleka wapi Andrew? Bado ni mzima au walishampoteza kwa kumuua? Na ikiwa hoja kuhusu madai yake ni mtu kutoka mwaka 2256, je, hiyo tiba ya ugonjwa wa pili aliizungumza? Machimbo ya Osama bin Laden aliyabainisha? Kama jibu ni ndio, mamlaka ziliamua kujifanya ametoweka ili wamtumie vizuri, au zilimpoteza kweli, au yeye mwenyewe alitoroka? Maswali ndiyo mengi, ndiyo maana baadhi wameamua kuhitimisha kuwa kusema kisa hiki chenye fumbo kubwa ni habari ya uongo na ya kubuni. Je, wewe mfuatiliaji wa Unique Media, upo upande gani kwenye kisa hiki? Upo upande wa kweli kuna safari ya muda au la? Basi jaribu kufuatilia kwa vyanzo mbalimbali kisha uje kutuletea jibu. Mimi ni msimuliaji wako Jerald Kadinya.